Anasema wa idha shaka fi adadi ma ata bihi min arrakaat, na ikiwa mtu atapata shaka juu ya idadi ya rakaa alizoziswali, ukawa na mashaka juu ya idadi ya rakaa ulizoziswali, haya yanatokea kwenye swala eh? Ima kwa utu uzima au kichwa kikawa kimeshughulishwa na mambo mengi, una mazongezonge kichwani, unasahau rakaa ulizoswali, au iwe ni mchezo wa shetani tu anakuchezea kwenye swala. Sawa? Shaka, mtu akiwa na shaka katika idadi ya rakaa alizoziswali, wa idha shaka fi adadi, akipata shaka juu ya idadi ma ata bihi min arrakaati, ya zile alizoziswali katika rakaa, anasema bana ala yaqini, hiyo swala aijengee kwenye yakini. Yakini ni nini? Yakini ni ile ambayo huna shaka. Wewe unaswali swala ya rakaa nne, unaswali swala ya rakaa tatu, umeswali rakaa ya kwanza, ya pili, sawa. Sasa unaanza kujiuliza, mimi nimeswali rakaa tatu au mbili? Tatu au mbili? Yenye mashaka iko wapi? Mbili ndio yenye mashaka au tatu? Ha? Tatu. Sasa shekhe anasema hii tatu itupe, bana ala yakini, sema hizi ni mbili. Sisi tumeelewa? Yaani rakaa zote zikikubabaisha, lakini ukawa na yakini kwamba ya kwanza nimesha swali, sasa hii ni ya pili au ni ya tatu? Au unajiuliza hii rakaa ni ya kwanza au ni ya pili? Katika hali zote hizo shekhe anasema bana ala yaqini. Ukisema hii ni ya kwanza au ya pili, ya kwanza au ya pili, ya pili ndio yenye matatizo, unaifuta, unasema hii ni ya kwanza. Sisi tumeelewana? Ha? Ya pili au ya tatu, ya pili au ya tatu, ya tatu ndio yenye mashaka, unaifuta, unasema hii ni ya pili. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo ikiwa mtu amepata shaka kwenye idadi ya rakaa alizoziswali, aitupe ile shaka, abaki na yakini. Sawa? Zile ambazo unaona kwamba hii ndio yakini, basi utajengia bana ala yakini. Swala yako itaanzia hapo kwenye yakini na kuendelea. Na haya yanawakuta watu sana, bana ala yakini. Hata kama imamu sisi anatuswalisha watu subhanallah subhanallah, atakaa afikirie hizo subhanallah zenu, alafu aanze yeye sasa kujitafakari kwamba hawa wanachonieleza na mimi ninachofanya ni sawa. Bana ala yakini, imamu atajengia juu ya yakini, sio lazima akusikilizeni nyinyi. Bana ala yakini, ile yakini yake ataijengea swala hapo kwenye yakini. Sasa ikiwa yakini ya imamu ni ziada, nyinyi hamtomfuata kwenye ziada, mtamsubiri. Sisi tumeelewana? Imamu kamaliza rakaa zote nne, yeye kajenga ile ya nne ni ya tatu, kanyanyuka, wa subhanallah, Nyie kila mtu mwambia subhanallah, yeye yakini yake anasema hii ndio ya nne. Bana ala yaqin, atajenga juu ya yakini yake na nyinyi mtamsubiri. Sawa? Mwenye kutaka kumsubiri pale atamsubiri, lakini.